Lakini we amini tu kwamba mambo kuna siku yatakuwa shwari. Alafu nikufundishe kitu. Mambo yasipokuwa shwari, we mwambie Mungu, mbele yangu pita. Mambo yasipokuwa shwari. Yaani ukiona kuna mambo kama mbona tuliongea usiku wa hamasa mambo tulisema yatakuwa shwari, alafu mbona hayajakuwa? We mwambie tu mbele yangu Mungu fanyeje? Pita.
Mbele yangu pita, mbele yangu pita,
Kama mambo hayatakuwa shwari.
Bwana Yesu pita, mbele yangu pita. Ni kweli nimepanga mambo mengi kufanya, lakini usalama wangu umebaki kwako mwenyewe. Ndiyo maana leo nimekuja kupiga magoti mbele zako, ninaomba nisaidie, uende mbele yangu.
Kama mambo yatatokea sio shwari.
Macho yangu hayaoni nini kiko mbele, natumaini wewe, wewe umeona. Tangulia mbele yangu Bwana, ukanyoshe mapito, siwezi kwa ufahamu wangu. Nataka leo nishinde, ili kama ukienda mbele yangu hakuna jambo gumu nitashindwa. Mimi nitajiachia kama tai, nikijua wewe mbele yangu Bwana Yesu pita, mbele yangu pita, mbele yangu pita, pita Bwana pita, pita. Hatujui. Napenda kujifunza kwa tai niliyemfananisha na wewe. Tai hujenga makinda yake yakiwa madogo. Tai ajengapo nyumba yake hujengea juu yake hufunika manyoya, lakini anajua ukifika wakati makinda yake tai huyanyima chakula, yatokea yafundishe kuruka. Yanapoendelea kukataa uliza manyoya, miiba aliyoweka huwalazimisha kuruka. Lengo la tai si kuyaumiza makinda yake, lengo la tai ni kuyafundisha kuruka juu. Mbele yangu pita, pita Bwana, pita Yesu, pita. Kama unaojua unaweza kaimba. Oh, mbele yangu pita, pita Bwana, pita Yesu. Mbele kuna ugomvi, mbele kuna maadui, tangulia mbele.
Magoti mbele zako, ninaomba nisaidie, uende mbele yangu. Macho yangu hayaoni nini kiko mbele, natumaini wewe, wewe umeona. Tangulia mbele yangu Bwana, ukanyoshe mapito, siwezi kwa ufahamu wangu, nataka leo nishinde hili kama ukienda mbele yangu hakuna jambo gumu, nitashindwa, nitajiachia kama tai